Nikasema mimi bwana ni afadhali kufa bwana. Watu hawaelewi, mimi najitoa kwa ajili yao, nawaombea, nafunga na kuomba, mtu anafanya mimi bwana nimechoka, afadhali kufa. Nimetoka naendesha pickup kutoka pale Ubungo, nateremka kwenye mataa pale ya TANESCO pale. Ndani kuna daktari mmoja na kuna sekretari wangu alikuwa anaitwa Salome. Naendesha. Nimefika pale nawaza sana, bwana afadhali kufa bwana. Mambo haya. Nimefika kwenye taa pale, traffic pale ni nyekundu, nasubiri ziwe za kijani niondoke. Hii nimekaa kwenye nani hivi, nikashangaa mimi huyu naanza kutoka ndani ya mwili. Nikatoka nusu, yani unavyojiona wewe hivi kuna wewe ndani yako. Yani huyu sio wewe. Ndani yako yuko ndio wewe, lakini anafanana sana na wewe. Kama unavyoona chupa ya maji ukiiwekea maji, maji huwa yanafuata umbo la chupa, ndivyo mtu wako wa ndani anaofuata umbo la ndani yako ulivyo. Ndani yako yuko wewe. Ndiyo maana unasema hivi, kichwa changu kinauma. Kwani wewe ni nani mpaka kichwa chako kiume? Wewe sio kichwa. Moyo wangu unaniuma. Moyo wako wewe, lakini wewe ni nani? Unasema elimu yangu nilipata kwa shida. Elimu yako, kwani wewe ni nani? Unasema nafsi yangu inaniuma sana. Nafsi yako, hivi wewe nani? Mtu sio moyo, mtu sio akili. Mtu ni roho, inakaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Mtu anaweza kuwa nje ya mwili, watu wanasema amefariki. Akirudi ndani ya mwili, wamesema amefufuka. Sasa nikajiona natoka ndani kwenye steering, natoka ndani ya mwili, nimetoka nusu. Nikapiga kelele kwa jina la Yesu. Nikarudi tip. Ha! Nikasema anataka kufa. Lakini wale dokta yuko hapa, sekretari yangu yuko nyuma, hawajui kilichotokea. Wananiona napumua tu. Nini? Nikaanza kuomba, Bwana Yesu, ninafuta yale maneno niliyosema pale kanisani. Sitaki kufa kwa jina la Yesu. Nafuta niliposema tu hivyo nafuta, nikachomoka moja kwa moja. Nikajikuta niko nje. Yaani nimesimama hapa nje ya barabara, alafu kuna mtu akanishika mkono. Akaniambia twende zetu.